Yesu Kristo yalivyoandikwa na Mtakatifu Yohane.
Nyamaza.
Wakati ule Yesu alitoka pamoja na wanafunzi wake kwenda ng'ambo ya mto Kedroni kwenye bustani, akaingia huko yeye pamoja na wafuasi wake.
Sasa alikuwa naomba urekodi.
Yuda naye aliyemtoa alipajua mahali pale, kwa maana Yesu Lakini Petro akawa akisimama nje mlangoni. Basi yule mfuasi alijulikana na kuhani mkuu, akatoka akasema na mwanamke mngoja mlango, akamleta Petro ndani. Basi yule kijakazi mngoja mlango anamwambia Petro.
Je, wewe si mmoja wapo wa wanafunzi wake mtu huyu?
Yeye anasema,
Si mimi.
wale watumwa na watumishi walikuwa wakisimama karibu na makaa ya moto, maana kulikuwa baridi, wakawa wakiota moto. Naye Petro alikuwapo pamoja nao, akisimama na kuota moto. Basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu habari za wafuasi wake na za mafundisho yake. Yesu akamjibu,
Mimi nimesema wazi wazi na watu. Mimi nimefundisha siku zote katika sunagogi na hekaluni, ambako Mayahudi wote hukusanyika. Wala sikusema neno lolote kwa siri. Mbona waniuliza? Waulize hao waliosikia nilichowaambia. Tazama, wao wanajua niliyosema mimi.
Alipokwisha sema hayo, mmoja wa watumishi aliyesimama karibu akampiga Yesu kofi akisema.
Ndivyo unavyomjibu kuhani mkuu?
Yesu akamwitikia.
Kama nimesema vibaya, toa ushahidi wa neno baya. Lakini kama nimesema vema, kwa nini wanipiga?
Basi Ana akampeleka amefungwa kwa Kaifa kuhani mkuu. Simoni Petro akawa amesimama akiota moto. Basi wakamwambia.
Je, hata wewe si mmoja wa wafuasi wake?
Yeye akakana akasema,
Si mimi.
mmoja wa watumishi wa kuhani mkuu, jamaa wa yule aliyekatwa sikio na Petro, akamwambia.
Mimi sikukuona bustanini pamoja naye?
Basi Petro akakana tena, na mara jogoo akawika. Basi wakamtoa Yesu kwa Kaifa, wakampeleka barazani. Sasa ilikuwa asubuhi, lakini Akaingia tena barazani, akamwita Yesu akamwambia.
Wewe ndiwe mfalme wa Mayahudi.
Yesu akajibu.
Wajisemea hivyo, au wengine wamekuambia habari hiyo juu yangu?
Pilato akajibu.
Je, Myahudi mimi? Taifa lako na makuhani wamekutoa kwangu. Umefanya nini?
Yesu akajibu.
Ufalme wangu sio wa dunia hii. Kama ufalme wangu ungekuwa wa dunia hii, bila shaka watumishi wangu wangalinipigania nisitolewe kwa Mayahudi. Lakini sasa ufalme wangu sio wa hapa.
Hapo Pilato akamwambia.
Basi ufalme wewe.
Yesu akajibu.
Wewe umesema ya kuwa mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili hiyo, na nimekuja duniani kwa ajili hiyo, ili niushuhudie ukweli. Kila mtu aliye wa ukweli husikia sauti yangu.
Pilato akamwambia.
Ukweli ni kitu gani?
Alipokwisha sema hivyo, akawaendea tena Mayahudi akawaambia.
Mimi sioni hatia yoyote kwake, lakini kuna desturi kwenu niwafungulie ninyi mtu mmoja wakati wa Pasaka. Basi mwataka niwafungulie mfalme wa Mayahudi?
Wakapiga tena kelele wote wakisema, Naye Baraba alikuwa mnyang'anyi. Basi hapo Pilato akamtwaa Ndivyo basi maaskari walivyotenda, wakawa wakisimama karibu na msalaba wa Yesu, mama yake na dada ya mama yake, Maria wa Kleofa na Maria Magdalena. Basi Yesu alipomwona mama yake na yule mfuasi aliyempenda amesimama, akamwambia mama yake.
Mkubwa, huyu ndiye mwana wako.
Halafu akamwambia mfuasi,
Huyu ndiye mama yako.
na tangu saa ile yule mfuasi akampokea kwake. Baadaye Yesu akijua ya kuwa yote yametimia, andiko lipate kutimizwa, akasema,
Nina kiu.
palikuwa na chombo kilichowekwa pale kimejaa siki, nao wakatia sifongo iliyojaa siki juu ya mwanzi, wakamwekea kinywani. Basi Yesu alipokwisha kuipokea siki, akasema,
Yametimia.
akainamisha kichwa, akatoa roho.
Andiko litimie, hamtauvunja mfupa wake. Na tena andiko jingine lasema, watamtazama yule waliyemtoboa. Baada ya hayo, Yosefu wa Arimatea akaenda kwa Pilato kuomba ruhusa ya kuchukua mwili wa Yesu, kwa maana alikuwa mwanafunzi wa Yesu kwa siri, lakini kwa ajili ya kuogopa Mayahudi. Pilato akakubali. Naye akaja akachukua mwili wa Yesu. Na Nikodemo, yule aliyefika zamani kwa Yesu usiku, akaja vile vile na latrimi ya zamani mane iliyochanganyika kwa shubiri. Basi wakautwaa mwili wake Yesu, wakaukafini kwa vitambaa pamoja na manukato, vile ilivyo desturi ya Mayahudi kuzika. Na mahali pale aliposulubishwa palikuwa na bustani, na ndani yake kaburi jipya, ambalo mtu yeyote hajazikwa ndani mwake. Ndipo